Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.
Yo, mambo vipi marafiki zangu wa nguvu kabisa. Hii ni Dsj TV na hii ni Ongea na Puta, na kama ilivyokuwa kawaida kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku tunakuwa na mgeni hapa, napiga stori nyingi sana za kimaisha, elimu, mapenzi, kazi na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Lakini leo nimekuletea mchekeshaji wima au content creator pia anaitwa Wanani. Sasa hivi wanamuita ni Kiranja wa Menkwa.
You are watching Dsj TV, the College Television.
Wanani, karibu sana bwana.
I say shukrani sana.
Karibu sana.
Nimependa ofisi yenu ni nzuri sana.
Tunashukuru kwa kutusifia kabla hatujaanza kufanya interview.
Naam.
Ndio. Mimi nakujua kama Wanani.
Yes.
Lakini mtu anayekutazama pale anaweza kuwaza, hivi Wanani ni jina la ukoo, jina la kuzaliwa, aka jina la kutafutia ugali au vipi?
Na Wanani ni jina langu la ukoo. Ni jina langu ambalo lipo kabisa kwenye NIDA.
Ndio.
Watu wengi huwa wanajua bwana Wanani ni jina ambalo labda katika harakati za kujitafuta labda niliunda.
Ndio.
Ila mtu anakuja labda anaponitumia hela ataona Omari Wanani. Mimi jina langu kabisa ni Omari. Ila jina la ukoo ni Wanani. Kwa hata wakati naanza sanaa niliangalia majina ya watu nikaona hakuna haja ya kubuni wakati mimi na jina la kwetu limekaa tofauti kabisa.
Kwa mtu ambaye anabisha afanye kama anafanya muamala.
Anitumie hela hapo jina itakalo
Ila asikanse.
Atakuwa amebisha kwa faida sana.
Ndio. Sasa kuna mtu mwingine anasema hivi Wanani ni nani?
Wanani sasa inategemea wapi? Nje ya kamera,
kwenye kamera Wanani ni nani?
Wanani ni mcheshi. Mimi ndo lifestyle yangu. Tunakutana zile comment za hatuna akili na nini.
Ndio.
Tunashukuru watazaa lakini Wanani ni mcheshi nje ya kamera, ndani ya kamera. Yaani ndo lifestyle yangu ya mimi napenda sana kuona mtu ananizunguka akicheka.
Watu wengi tumekuona au wamekuona kupitia Menkwa, ndio wameanza kufuatilia na kupata umaarufu mkubwa sana. Lakini kwa historia ambayo nimeipata, umeanza sanaa muda mrefu sana. Mwaka gani umeanza kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji rasmi?
Bana sanaa bana, unajua. Sanaa unajua bana tunatoka nao mbali sana. Mimi mambo ya sanaa nilianzaga toka nikiwa sekondari. Watu waliosoma na mimi wanajua mimi nilikuwa natengenezaga maigizo sana na okota sana hela shule. Nilivyokuja Dar 2018, Nikawaga naonaga Cheka Tu kipindi hicho kwa naruka, naona watu wanavyochekesha nini.
Ndio. Ndio.
Kwa namtazama sana Jolo Master, anachekesha, alikuwa ni shabiki wa Jolo Master mimi mpaka kesho. Nikaona mbona kama mimi hichi kitu naweza kufanya. Bahati nzuri mimi alogundua kama najua kuchekesha ni DJLB.
Ndio.
Pengine yeye anaweza akawa leo yeye akumbuki. Mimi nilikuwa naosha magari Mikocheni.
Ndio.
Mikocheni. Sasa DJLB alikuwa anafanya kazi pale media fulani karibia na mimi nilipokuwa naosha gari.
Ndio.
Sasa alikuwa ni mteja wangu, alikuwa akija mimi namchekesha, akaniambia mwanangu mbona wewe unaweza? Akaniambia kuna mtu mimi nakuconnect naye.
Ndio.
Akampigia simu Kisoli.
Ndio, MC Kisoli.
Watu baki.
Watu baki.
Oh, kuna mdogo wangu hapo bana anaweza maswala, ngoja unganishe naye.
Ndio.
Mimi akanipa namba ya Kisoli, Kisoli akaniambia niende makumbusho wakati fulani walikuwa wanafanyaga pale kama club fulani.
Ndio.
Nikaenda pale. Bana, mimi nilikuwa najiona huku nje nachekesha. Bana nilivyoingia pale. Kakutana bana pale na kipindi hicho ndo wamegombana na Cheka Tu. Yaani ndo wamegombana.
Toka hapo.
Watu baki kwa huku. Hapo kuna kina Kipotoshi, si kuna Deo, yani wote wakali wako pale.
Ndio. Ndio.
Mimi nikasota pale kidogo. Mimi sasa ndoto yangu nifike Jolo Master alipo.
Ndio.
Jolo Master akatoka, alikuwa hapo watu baki.
Akarudi na?
Akarudi tena Cheka.
Ndio,
Afu Cheka Tu akaanzisha Comedy Search.
Ndio.
Mimi nilikuwa hapana, mimi mbona kama natakiwa niende Cheka Tu. Nilikuwa na nilamanga kipindi chote tunajitafuta.
Ndio.
Wakafanyikaga mashindano mikoani mikoani, ikafika Dar Leaders pale.
Ndio.
Mimi nikaenda pale. Bana nimeenda pale. Nikaingia kuchekesha pale. Nakumbuka jaji alikuwa ni Baba Levo.
Ndio.
Koi Mzungu.
Ndio.
Na Kajala.
Ndio.
Kajala alikuwa amekuja na mwanae Paula. Nimeingia pale akacheka Kajala tu, sio alicheka kwa huruma.
Hello ya mama ilimuingia.
Wanawake wana huruma.
Ndio.
Akacheka Kajala tu pale. Baba Levo alikuwa anachezea simu akunijaji.
Da.
Kwa hiyo akaniambia bana una kitu, ongeza focus, njoo mazoezi na nini. Zembwela akaniambia bwana haujui kuchekesha. Natetemeka vibaya hapo. Nikawa sasa pale si ndo naondoka, nishaambiwa hujui.
Ndio.
Nasogea sogea kama kwenye mlango hivi. Nita wewe njoo njoo hapa njoo hapa.
Zembwela. Ehe.
Nimesemaje?
Anasisitiza kwamba haujui?
Nimezoea nikasema sijui kuchekesha. Haya, wasalimie. So kwa nilivyotoka pale nikakutana na Joel Master jioni. Mimi nilikaa pale hadi nionane na Juma.
Ndio.
Nikakutana na Joel Master, alinipa namba yake muda. Mimi na namba ya Joel Master kwenye simu yangu kipindi hicho nilikuwa siwezi hata kumpigia na muogopa.
Ndio.
Akaniambia hivi, yeye mwenyewe haamini katika mashindano.
Ndio.
Ila kama wewe unaipenda comedy, focus nayo. Juma alinipa maneno ya kunipa moyo, ila mimi nilivyotoka pale nikaona comedy niachane nayo. Mtu kama Zembwela, mimi kipindi hicho ni shabiki wa Zembwela, anachekeshaga, unaona mtu kama Zembwela huyu kashaniambia sijui, takiwa niachane nayo.
Sio mchongo. Ndio.
Mimi nikaacha, nikaendelea na maisha yangu ya kuosha magari.
Sasa ulivyotoka pale, maneno ya Zembwela yalikuathiri sana kwenye fikra zako, si ndivyo? Kitu gani ambacho katika yale maneno yalikufunza kupitia ile kauli ya Zembwela?
Mimi kwa muda ule niliona kama Zembwela labda anipendi au vipi. Lakini kwa sababu mimi pia bado niliona juzi nifanya interview moja nikapost watu wakaenda negative na nini na nini, lakini watu hawakujua kwamba mimi ni shabiki wa Zembwela mpaka kesho. Nilimuelewa Zembwela alikuwa anamaanisha nini. Na kwa wakati ule huenda nilikuwa sijui. Unajua tunatofautiana kwenye ukuaji.
Ndio.
Mimi mwenyewe ukiniambia nionyeshe ile clip nilivyokuwa nachekesha, kwa sasa hivi nitasema kweli nilikuwa sijui.
Sasa
Ila aliniambia ukweli ambao mimi natakiwa nikaufanyie kazi, japokuwa ulikuwa ni ukweli mchungu, ila ilibidi niubebe hivyo hivyo. Na mpenzi wangu nilimwambia nenda kufanya comedy search kule, nacheka tu, saa kurudi kuniambia matokeo.
inabidi umwambie nimekataliwa na Zembwela.
Bana ilikuweje huko? Sikumwambia hivyo, nilimwambia tu wana watu wao.
Kwa hiyo ukawakataa kwamba kama wewe wamekukataa, lakini wana watu wao ambao wanawahitaji.
Yaani si unajua kumwambia mchumba kwamba bana mimi nimekataliwa kule, nimeambiwa sijui.
Ndio.
Unajua huwezi kumwambia hivyo demo wako kwamba umeniambia sijui.
Kwa sasa hivi watoto wa 2000, si ndio? Mara nyingi sana wasichana kuwasapoti wanaume wao hasa kwenye sanaa, naona kama ni michosho. Ina maana mwanamke wako alikuwa anakusupport kiasi kwamba hadi kwenda kumwambia ukweli ukawa unamuogopa.
Yaani moja ya kitu bana ambacho leo nitakisema hapa mbele ya kamera.
Ndio.
Mimi ni moja ya watu ambao nimebahatika kuwa na mwanamke ambaye alinivumilia kwenye nyakati zote. Yaani kwenye nyakati ngumu mbaya, at least leo tunapata kula. Sisi tushawahi kupanga sehemu. Kwanza tulikuwa ni wadogo. Sisi tumeanza mapenzi ni wadogo.
Do.
Tuliwahi kupanga sehemu watu wanasema watoto wamepanga. Alafu sasa hatuna hela ya kula. Mpenzi wangu mimi labda anaosha vyombo kwa yule mwenye nyumba pale.
Ndio.
Yaani tukaa kama tumehamia pale wakati tumepanga ili avizie ubwabwa nini.
Mambo yaende.
Kwa hivyo hatuwezi kusema bana wakishajipata wanawaacha, lakini sasa nawaambia kitu kimoja, sije tukaukao umenikosea tu kwa sababu nikikuacha utasema eti nimejipata
Da. Kwa hiyo japo amekuvumilia ila anatakiwa awe makini, akikukosea unaweza ukamwacha.
Of course, yani sio kama naweza nikamwacha. Mimi nasemaga kila siku. Namwambiaga mpenzi wangu mimi ni mwanaume, mimi naweza nikamcheat na siwezi kumwacha. Iwe sababu ya muhimu sana. Ila kucheat mimi ni mwanaume, yani ni vitu ambavyo nitakuwa muongo. Ila sasa kumwacha, ila ni vile tu labda inatakiwa ulinde kwamba ufiche mwenzako asijisikie vibaya. Ila nikisema kwamba eti siwezi kuwa cheat nini, nitakuwa muongo.
Kwa nataka kuhakikishia watu pale kwenye kamera yangu kwamba wanaume lazima tucheat.
Sitaki kuhakikishia kwamba wewe kama unahisi kuna mwanaume wako hawezi kukuchiti, huyo ni wa kwako. Ila sasa sisi wanaume ndo tunajua.
Ndio.
Mimi nishawahi kuaga na baba yangu. Anajua kabisa mama yuko nyumbani, tumeenda naye hivi labda kupiga kwenye kazi zake.
Ndio.
Alafu ana demu mwingine.
Nakwambia komaa kiume.
Anaongea na demu mwingine, anajua kabisa atakayemuoa mama, atakayemuoa baba ndio mama.
Da.
Kwa wanaume ndo tulivyoumbwa. Kuna namna sisi wenyewe tunakuwa hatupendi, unajua zile.
Ndio.
Yaani wewe brother umetulia hapo papo unakutana na demu mtoto mzuri bana, mimi nakupenda, unachomoa. Sema ukweli.
Da, na kama usingekuwa sisi ndo ninafuata. Ingekuwa vibaya sana. Sasa wanani, mimi natamani kujua kitu kimoja. Ni tabia gani ambayo unatamani mtoto wako asirisi kabisa kutoka kwako? Hasa akiwa mwanaume.
Japo bahati mbaya na mtoto wa kike.
Sawa, Mungu atakujalia utapata wa kiume.
Mimi bana, tabia ya watoto wangu ambao sitaki wailisi kutoka kwangu bana, kuongea sana. Mimi napenda sana kuongea na huwa inanikata sana nikikutana na mtu akiniambia wewe unaongea sana, huwa najisikia vibaya. Kwa sababu ndo jinsi nilivyo. Kuna namna najizuia, lakini ili mimi niwe sawa, ndio maana siwezi kukaa na watu ambao sijawazoea. Kwa sababu nitakuwa siko comfortable. Mimi napenda kukaa na watu ambao nimezoeana ili niongee. Yaani mimi ukinikuta mimi na kidege tunabishana mpaka jua linazama. Yaani ni titi for tat. Yaani sipendi mwanangu alisi tabia ya kuongea sana. Naongea sana.
Ndio. Kitu gani ambacho kidege ukikaa naye huwa anakukwaza sana?
Utani.
Anakutaniaga kitu gani?
Kidege bwana ni bingwa sana wa matani, ananitania sana.
Ehe.
Kwa hiyo tunataniana mpaka tunagombana, yani tunashuka kabisa, unasemaje, unasemaje? Unakuta Kanubo pale mdao. Kwa sababu bahati nzuri sisi urafiki wetu ni wa watatu. Mimi, Kidege na Kanubo.
Ndio.
Kwa Kidege akigombana na Kanubo, mdao mimi ndo nakuwa mkubwa na washauri.
Ndio.
Mimi nikigombana na Kidege, Kanubo anakuwa mkubwa na tushauri.
Na Kidege, Kanubo na.
Kwa hiyo wote watu tunabadilishana shift.
Sasa watu wanasema vipi kati yako wewe Kanubo na Kidege? Ni machizi. Wewe unahisi nani ni chizi zaidi hapo?
Kuna jamaa mmoja tu amenitumia message jana DM, nikaishare hadi WhatsApp, kasema kwamba wewe na Kidege hamna kitu. Unajua Kanubo achezi uchizi sana kwa sababu sijui ana shule na nini.
Ndio. Ndio.
Mimi na yule ndugu yangu muda wote tunawaza ujinga, na ndio maana hata tunaweza kutengeneza ujinga. Lakini ukikuta kwenye maisha ya kawaida sisi tuko normal. Ni vile tu tunafanya labda kazi sana, uchizi sana, mpaka mtu anaanza kuona sio wazima.
Kweli?
Mimi nikutana na shabiki kama yuko sawa, oh, kumbe kubwa sawa, yani anarudia mara tatu tatu.
Kama amini hivi.
Kumbe kubwa sawa, kumbe kubwa sawa, kumbe kubwa sawa.
Kuna siku moja niliwahi kusikia wanasema huenda bila Kidege tusingekuona hapa. Hebu mpe maua yake Kidege. Kidege kutana naye vipi? Amekufanyia kitu gani ambacho unasema bila Kidege mimi nisingekuwa hapa?
Bwana mimi nikutana na Kidege, kwanza sikujuaga kama anashuti. Alikuwa hajaenda sana, ila TikTok kule alikuwa kashaanza, ila mimi nilikuwa sijui. Mimi nikutana na Kidege Cheka Tu. Tuko Lieso. Yeye anajitafuta kwenye stand up na mimi najitafuta. Sasa tuliweza kumatch kwa sababu Kidege anaongea sana na mimi naongea sana. Tulipiga story sana afu tukamatch sana, tukaongea sana. Kampa namba pale. Baadaye sasa mimi niko na Kidege natembea, naona mbona watu wanamuita.
Ehe.
Yaani mimi sijui kama Kidege
Kama unatembea na star.
yani hakuwa star hivyo sana, ila watu tayari walikuwa washaanza kumfahamu, watu wa TikTok wa Kidege.
Ndio wanamjua.
Kaambia bwana, mbona watu wanakuita sana? Ndo akaniambia bana, mimi nashoot content za TikTok nini. Tukawa washikaji, tukawa tunabadilishana kwa sababu mimi ni bora sana kwenye kuandika stand up, Kidege ni bora sana kwenye clip. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo duo. Tukashirikiana sasa kwamba mimi nipe clip mwenyewe tunajazia manyama ya kuuza kwenye clip, ndo sidhani kabisa kama kuna mtu anamkuta.
Mara yako ya kwanza Kakoi anakuamini, anakupa mic ya Cheka Tu. Ilikuwa ni wapi na ilikuwa moment gani ilitokea?
Bana Cheka Tu pale. Mimi nimekaa mwaka sijai kupata nafasi ya kuchekesha pale. Siku moja ilikuwa inafanyika show moja Masaki. Sikuwepo katika watu ambao wanatakiwa kuperform. Ila mimi ilitakiwa niende tu nikaangalia watu wanavyochekesha.
Miongoni mwa kujifunza sasa.
Bahati nzuri tumefika pale. Bahati nzuri tumefika pale, watu wameingia wengi kwa muda. Yaani saa moja, saa moja na nusu tu tayari watu nyomi, afu wachekeshaji bado wanajitafuta.
Ndio. Wanajiandaa.
Mimi na bosi wangu mmoja anaitwa Ruba huyo.
Ndio.
Wakaniambia, hoa. Wanani, vaa chapo hapo uje ukiwashe. Nikamwambia bwana mimi nishavaa.
Ndio.
Nikaenda pale bwana.
Ukiwasha kipindi wanasubiria sasa mastaa wao.
Wakati nikapewa mic pale. Alikuwepo Tina Rogart pale.
Ndio, ndio.
Piga show sana.
Papania.
Kapania kwa sababu nilikuwa najua pale piga bana, Mungu akanibless. Kumbi hivi.
Ndio.
Kesho yake yenyewe bana bosi akacheki, dawa noma sana, noma.
Ndio.
Bado lakini nilipata nafasi ila bado kulikuwa kuna ugumu. Baada ya kutoka pale show zilienda mkoa.
Ndio.
Bado wakawa hawawezi kunitrust kwamba twende na wewe mkoani tukugharamie, unaweza ukapiga. Kwa hiyo show zikaendelea kuwa mkoani. Mimi nikabakia kuwa pale. Nikabakia pale Lieso nini na ua. Bado nikawa nakosa kosa nafasi. Show yangu ambayo nilikill ikarudi tena Masaki. Nilikuwa na bahati sana na Masaki.
Ushwani.
Sasa hiyo ndo nikaambiwa kabisa kwamba we kesho una perform.
Jiandae.
Jiandae. Sasa achana na hilo alinishtukiza.
Ndio.
Nikajiandaa, nimepiga show, Ashimuibwe yule alinifuata akaniambia, dogo, kuanzia leo mimi ni shabiki yako.
Ndio. Alifuata live hapo.
Yani Ashimuibwe aliinuka kabisa, tuzwa pale, piga sana show moja ya maana. Sasa pale Boss Koi, unajua mazoezi kuna watu ambao wanatufuatilia nje na Koi anakuwa na mambo mengi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa Koi alinionea pale. Basi hapo mpaka bosi wangu naye akawa shabiki yangu.
Kwa kweli mara ya kwanza alikuona kama shabiki, mara ya kwanza anakuona yupo jukwani. Kwenye mazoezi hajawahi kukuona.
Alikuwa ananiona kwenye mazoezi haya hakunizingatia.
Lakini hajakufaidi sana alikufuata.
Sasa alivyoona, unajua mazoezi kuna mtu unaweza ukaperform vizuri ukiwa hujawaona watu.
Ndio.
Ila nilivyo perform vile tukawa tujaonana pale, ni perform vizuri. Siku tuliokuja kuonana na Koi akaniambia genius sana. Skills nini, akanisifia pale, akaniambia vitu vya kuongezea.
Akaniambia na icon ya kwangu peke yangu, yani ikanipa sana moyo. Na show iliyofuata nyingine, show ile ya Mlimani City ile ya tuzo ile, ratiba zilikuwa zimebana pale kwamba muda umeenda, ila Koi alisema hapana, Wanani apande, yani ye mwenyewe bila Wanani ajisikie raha.
Ndio. Ndio.
Ona nilipopanda sikumwangusha, nikatisha tena noma. Basi bosi zangu sasa hivi wanani
Sasa ni bora upande jukwani afu usahau content au usahau material au upande jukwani unafanya kila kitu ambacho umekiandaa afu watu hawacheki.
siwezi kwanza, huwezi kusahau, siwezi kusahau content. Kwa sababu content unasahauje content? Yaani unaendaje kazini umesahau vitu vya kufanyia kazi?
Kinachotokea unaweza kana umefika pale umeandaa material yako, lakini umeongea tilio moja hilo watu wamecheka sana, inasema mpaka kuendelea sasa nilikuwa naongea kitu gani? Unatoka kwenye reli kutokana na watu wamekushangilia sana.
Sometimes inatokea hiyo. Inatokea, lakini kwa sababu wewe ni comedian anatakiwa ujue namna ya kutwin.
Ndio.
Ambaye hata alokaa kule asijue.
Ndio.
Anatakiwa ujue namna ya kuhamisha, namna ya kuset.
Ndio.
Mimi nishaendaga kuchekeshaga punchline huko watu hawakucheka nikalia.
Da. Na ushakuwa hivyo, ushakuwa mkubwa Cheka Tu na kuamini.
Nilikuwa bado sijafikaga kule Cheka Tu. Tena na Evans Bukuku akaniambia, sasa unalilia kuchekesha watu.
Evans Bukuku. Wewe unalia na kuchekesha tena.
Niliumia sana, lakini ndo kazi. Stand up bwana ni ngumu sana.
Unajua sisi ambao tunaangalia comedy tunaaminishwa au tunaamini kwamba Cheka Tu na watu baki ni watu fulani ambao yani hawawezi hata kukaa sehemu moja au kupika chungu kimoja. Lakini mimi kuna matukio kadhaa nishawahi kuyahudhuria, labda tukio la watu wa Cheka Tu lakini watu baki pia wapo, au la watu baki Cheka Tu wanaingia. Wewe umeishi kote, umeishi Cheka Tu, umeishi watu baki, lakini pia sasa hivi unaishi Cheka Tu. Maisha yenu yapoje? Wachekeshaji wa Cheka Tu na watu baki.
Hamna industry ambayo tunasapotiana sana kama comedy. Sisi tunaishi wote sawa. Yaani mimi naongea na Nezo, naongea na mtu yoyote wa watu baki, na yeye anaongea na mtu yoyote wa Cheka Tu, na ni sawa.
Cheka Tu.
Uone Kipotoshe ni rafiki wa Koi.
Sana.
Kisoni na Koi wanaongea, wametoka wote juzi Mbeya, hata kikutana wanapiga story. Kwa hakuna bifu yoyote ambayo ipo. Ni vile tu watu wanaweka, lakini zote zile ni familia.
Nataka unipangie kikosi chako. First 11 ana wachezaji 11, lakini hao wachezaji sio kwamba wanajua sana kucheza mpira, ila wanajua sana kuchekesha kwenye jukwaa zima la watu baki na Cheka Tu na majukwaa mengine. Pangie namba 1 nani, namba 2 mpaka 11.
Kwenye stand up, si ndio?
Ikiwezekana na watatu wa sabu wawepo pale. Alafu kocha wenu awe Koi au awe Kisoli.
Sawa. Sawa. Mimi namba 1 bwana nitampa Leonardo.
Ndio.
Leonardo ana twin fulani hivi. Kwenye kuchekesha namba 1 nitampa Leonardo.
Ndio.
Namba 2 nitampa Pepe. Dogo Pepe.
Ndio, Dogo Pepe.
Namba 3 nitampa Deo.
Deogratias.
Deogratias. Ningempa moja Deo, lakini sasa hivi kidogo simshuhudii, nampa namba 3.
Ndio.
Deo. Namba 4 nitampa Ndalo. Si kwenye stand up. Nampa Ndalo. Ndalo huwa anapenda namna anavyokuwa free sana jukwani.
Jukwani, ndio.
Cheka nini, atumii a complicated vitu sana.
Ndio.
Namba 4 hiyo, si ndio? Namba 5 nitampa Kipotoshi.
Kipotoshi.
Namba 6 nitampa Muga, kama unamjua Muga.
Ndio. Muga namjua, najua wote.
Sawa. Namba 7 nitampa Mjeda.
Jeda ndio.
Nitampa Mjeda. Namba 8 nitampa Konka la Nigo.
Konkala ndio. Uongo mwingi.
Uongo mwingi lakini unakuwa na ladha fulani ya kuchekesha.
Ndio.
Namba 9 nitampa John Master, kwa sababu sasa hivi abezi sana kwenye stand up.
John Master. Ndio.
Mimi shabiki yake na Messi.
Ndio.
Namba 10 nitakuwa mwenyewe. Mimi itabidi ndio namalizia ile mipira ambayo bado mmoja 11.
Ndio. Bado mmoja, kuna moja na sabu watatu.
11 nitampa mdogo wangu Kidege kwa sababu anakuja poa sana kwenye stand up.
Kidege. Ndio. Sabu wako watatu pale.
Afu sababu wangu watatu
Sabu hapo watatu akae.
na dogo mmoja huwa anajua sana, anaweza akakaa sabu, lakini huwa kuna dogo mmoja sidhani kama utakuwa unamjua,
Ndio. Anaitwa nani?
anaitwa Longo. Alikuwaga na kina MC Pilipili.
Ndio.
Longo ana uandishi mmoja mkali. Alafu nitampa dogo mmoja anaitwa Piriton.
Ndio, Peter.
Watu ambao noma nitampa. Alafu sababu bado sababu moja
Bado sabu moja hapo.
nitampa Nezo.
Sasa hapo kocha ni nani sasa hapo?
Hapo kocha atakuwa Koi.
Kwa nini Koi na sio Kisoli?
Sawa.
Kisoli mimi nimekaa kwa Kisoli muda mchache, ila Koi unaonaga Koi hata anafanyaga zile vitu vya kuinspire watu.
Ndio.
Kikaa na Koi tu huwa anakupa maneno ya kukufanya tu wewe fight, fight, fight.
Madini.
Kwa nikiwa na Koi timu tunashinda kwa sababu atakuwa na ile tuondoke, tuondoke.
Ndio.
Fight zitakuwa nyingi. Nikiwa na Koi najua tunachukua point 3, hakuna hapo kutufikia.
Hili swali nikisahau kuliuliza nitakuwa nawakosea watu wengi sana. Upo pale Menkwa. Hivi mna mkataba na Steve Mweusi?
Ngoja nijizungumzie mimi.
Wewe kama wewe.
Mimi Steve Mweusi ni blaza zangu sana.
Ndio.
Kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi Steve Mweusi ni kakaangu sana. Kwa hiyo mimi tu hata nje na mkataba, mimi Steve anaweza akanipa hata hela sijafanya kazi. Yaani huko Steve tu anaweza akamkaga huko amepiga hela, mimi sijuai, anapigia tu simu wanani? Nakutumia laki mdogo wangu. Yaani kuna hiyo. Kwa hiyo sisi mimi na Steve ni ndugu yani. Yaani tuna ile blaza nini, ndio maana unaona hata tukishuti na match sana hiyo collaboration watu wameipenda sana kwa sababu tunafahamiana. Mimi Steve nimeanza kumjua kwa muda mchache tu, lakini ana upendo nini. Kwa hata mkataba na nini tunafanya mimi kwa sababu tunaweza tukafanya, nikaenda home baadaye nikaona hela, nikaona nini hivi.
Hapo usiongee kama brother. Usiongee kama brother yako. Nataka uwagee watu fact. Kati ya Clam Vevo na Steve, nani ana hela, nani tajiri? Usiongee kama brother, usipendelee. Ili nataka uliweke kabisa clear ili watu waweze kuelewa, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni. Kila mtu anavimba kwa upande wake. Sasa nataka utuambie wewe, nani ni tajiri?
Unajua Clam mimi sijakaa naye sana, simfahamu, namfahamia tu mtandaoni kama watu wengine wanavyomfahamu yule bro.
Ndio.
Sijui yeye na Steve, unajua Clam amepita kwa Steve. Steve amemlea.
Ndio.
Kwa hiyo sasa utofauti wa Steve, sasa mimi naongea hapo kama utofauti wa Steve na Clam ni sawa na Diamond na Alikiba.
Ambao upi huo?
Steve sio mtu wa kuweka vitu public. Kwanza hata apendagi hata interview kama unamjua Steve.
Ndio.
Sio mtu wa kushow vitu, wa kushow off. Ndio maana hata alivyoongea Clam, Steve hakumjibu tena. Aliona amemjibu ile mara moja inatosha.
Inatosha.
Clam ni kijana.
Ndio.
Ana ile kwamba pengine pesa kweli anaweza akawa nayo, au Steve pesa anaweza akawa nayo, ila Steve sio mtu wa kuonyesha vitu kabisa yani. Yaani wewe ukikutana na Steve hata mtaani kwake, mimi nakupa hapa kitu ambacho watu wengi ambao hawakijui.
Ndio. Ndio.
Steve hata mtaani kwake anapendwa sana na watu. Yaani unaweza ukaenda tu sehemu ukala, nikasema tu abaza Steve, asawa wananiruhusu naondoka. Hiyo mimi zaidi ya mara tatu. Anaishi na wale watu wake vizuri, ana gari ila sometimes anatembea hata kwa miguu.
Ndio.
Ni mtu wa normal life sana.
Hajaweka ustaa mbele.
Hajaweka ustaa, na kazi zake buza safi. Yaani sio mtu wa mabrandi kwamba anatakiwa akae zake kino, sio vyeni, sijui, sio mtu wa vitu hivyo kabisa.
Sasa. Kwa hiyo ina maana watu ambao hawamjui Steve sio kwamba hana pesa, lakini huenda amejificha au hapendi kuzionyesha kwa sababu
Apendi hayo maji, apendi na Clam anaenda ndo so unajua zile taka kae pakali nini.
ndio.
Clam inatakiwa shindane na Clam, wabishane na Ndaro
Kwenye pesa, kwenye kuvimba.
kwenye pesa, vitu hivyo sasa, yani kwamba
Kwani Ndaro na Steve nani ana hela? Ndaro na Steve nani ana hela?
wote wana hela wale.
Nani kamzidi mwenzie?
Mimi sikufichi. Hakuna, ngoja nikwambie, hakuna watu wa kumzidi wale. Mimi ni mablaza zangu wote wana hela.
Kweli?
Wewe usikii Ndaro amenunua gari milioni 50. Sio kitu kidogo. Wewe unaona ni kitu poa?
Sio poa, ni kweli kwa sababu
Sio poa, lakini sasa unaona kifano hata gari angenunua Steve. Steve ana Mazda ile pale.
Ndio.
Mwaka wa mbele kabisa.
Ndio.
Ulionaga labda alisema anasemaga popote labda nini. Ana kaza kimya tu.
Juzi ndio hii hapa gari lakini siwezi kupost alisema.
Siwezi kupost kwa sababu unajua nini? Tunatofautiana malezi. Kila mtu amelelewa sehemu ambayo tofauti tofauti. Kuna mtu mwingine haamini katika hivyo, katika majigambo. Kuna mwingine naye anaamini hivyo, na sio dhambi na sio kosa.
Ndio.
Yaani kuna mtu mwingine, ngoja nikwambie brother, kuna mtu mwingine kuweka bleach, labda kuweka eleni, kuchora tattoo kwake anaona sio sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mtu mwingine kuweka hivyo ni sawa na sio kosa. Yaani kila mtu aishi maisha ambayo yeye anaona ana enjoy. Kwa Clam vile life yake ndo anaona ana enjoy. Mimi simjui Clam, namjua tu mtandaoni. Ila brother Steve pesa ipo na sio mtu wa majigambo. Hadi sasa bana sasa si kwa sababu kushoot ile Memkwa. Sisi tukienda location siku moja kwamba tunashoot Memkwa, kuna watu zaidi ya 150 ambao itatakiwa wapewe nauli, sawa, wapewe posho.
Moja.
Kwa sababu wale wote pale hakuna anayeigiza bure.
Ndio.
Wote wanalipwa. Sasa piga hesabu kwa hesabu tu haraka haraka kwamba itokee hata kila mtu tu analipwa 50,000 kwa watu 150 ni shilingi ngapi?
Hela nyingi sana.
Kuna wasanii ambao wanakuja pale. Msanii mmoja unajua analipwa shilingi ngapi kumleta pale Pateni kuona anacheza, Masha anacheza, kuona kina Msomali anacheza pale.
Ndio. Na Msomali.
Sio kuna kidege. Movie yote imejaa mastaa. Hamna sijui cha usiku sio katoka wapi.
Ndio.
Ni brand yote pale.
Kuanzia walimu hadi wanafunzi.
Kuanzia walimu sio nini.
Ni changamoto gani sasa mnapitia kama kwa kukusanya mastaa au Bro Steve sasa hapo muongelee? Unahisi changamoto gani ambayo anaipitia kukusanya mastaa wote kushuti siku moja?
Changamoto ambayo tunapitia sana, anaona Steve ambaye anaipitia sana ni kuwashutisha comedy watu ambao hawashuti comedy.
Kama nani? Kama nani?
Si kama vile unaona kina Pateni wanaimba, sasa uwaeke wapige punch wachekeshe kwa sababu ile ni comedy.
Ndio.
Kwa lazima akae chini awaandikie, waandikie si ambao waone kwamba hii si ni Masha ana fit, na uone kabisa ukiangalia ana fit. Huyu anatakiwa fit, Mary Michael afiti kwenye kupandisha majini.
Ndio.
Wanani anatakiwa afiti, mimi na yeye kwa naye hivi ni genius yani. Sio kitu cha kawaida. Achana na movie tu una shoot kwamba sijui wewe utakuwa una hela, sio kwenye masuala sio ya wewe huko masuala sio ya nini, achana nayo.
Ndio.
Sasa natakiwa ushoot kitu ambacho kitachekesha.
Kitachekesha. Kwa hiyo kwa siku au kwa wiki huwa mnashuti mara ngapi?
Inategemea. Shooting vipande sometimes hata tukiwahi sana kwa sababu tunatumia kamera mbili. Kwa siku moja tunaweza tukashuti vipande viwili ikawepo ndani. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi tuna kipande mpaka cha 20.
Sasa hivi tupo episode ya 6.
Yaani episode ya 6 ni kwa sababu tumepost. Ila kuna vipande mpaka 20 ambavyo viko store.
Ndio, lakini nyinyi mshashoot mpaka 20.
Sio kuna kina nani, sio kuna kina nani, sio kuna watu kibao watakuja. Yaani ambao unamtaka atakuja.
Hebu fanya kitu kimoja. Ukisoma comment za kila post ya Steve kwenye Memkwa, watu wengi comment zao huwa wanataka Leonardo, wanamtaka Mboneke, wanamtaka MC Riudi waonekane. Sawa. Unahisi katika hizo sina vile umeshoot, kuna nani hapo? Hebu tuibie siri, nani tayari kashakuja?
Yaani ngoja nikwambie kitu.
Ehe, niibie siri hapo, mtu anasubiri nani?
Mtu ambaye anatutazama, anaitazama Memkwa.
Ehe.
Kwenye Memkwa hakuna mtu ambaye wewe utaacha kumuona. Yaani wewe kama ni shabiki wa mtu fulani, ile Memkwa ni kama platform ya comedian. Sisi comedian tunasapotiana sana. Kwa mtu yoyote ambaye anachekesha atakuwemo kwenye Memkwa. Yoyote, yani sio Leonardo, sio Mboneke, sio TX, sio nani.
Kwa ni jambo la kusubiri tu.
Jambo la kusubiri. Ile pale ni dude ambalo halijawahi kuwepo Tanzania. Ukitaka kujua, nataka nikwambie fuatilie chapa kitu. Memkwa ndo series imetazamwa kuliko series nyingine zote ambazo unazijua wewe nini, kwa mimi sitaki kuzitaja ambazo unazijua noma.
Ndio.
Hakuna series imefika milioni 2 views. Sisi Memkwa episode ya kwanza ina milioni 2 views.
Hii ni kwa sababu mastaa wengi mpo mule au kwa sababu mnaigiza kitu kizuri au cha tofauti?
Kwa sababu hapana, ukiangalia comment unakuta watu wananipenda sana wanani. Mimi nimeenda kama watu wananipenda.
Ndio.
Mimi sio star mkubwa sana hivyo kusema kwamba nini.
Ndio.
Ila na shoot noma. Kuna kina Kisweta, sio watu wa public sana, lakini unaona kwa sababu ni kitu kizuri. Yaani hata star anakuja kwa sababu ameshaona idea ni noma.
Kwa hiyo umekataa kabisa kutuambia nani ambaye tutakuja kumuona episode ijayo.
Yaani episode ijayo wote wewe ambao unawajua. Yaani sasa nikikwambia tu episode ijayo, nitakuwa nimekutengeneza, nimekwambiaje? Kadri episode zinavyozidi kwenda, hakuna ambaye atakosa.
Kwa sasa hivi hapo tunaweza tukategemea siku moja tukamwona wanani labda ana shuti zake Jua Kali huko, ana shuti zake si Uba, au bado ana shuti kwenye mambo ya comedy.
Series serious. Kushoot serious.
Umekaa zako unajisi kama tajiri hivi.
Moja ya kitu bwana ambacho mimi nitashindwa ni kushoot serious. Bana mimi hata kwenye maisha yangu ya kweli siwezaki kuwa ni serious kabisa hata dakika 30 zikapita. Yaani kila kitu tu wanawazaga, kwa hiyo sijui. Huko akiniweka kwanza, akiniweka serious siwezi kuenjoy. Mimi na enjoy sana nikichekesha.
Sasa upo nyumbani sasa, mtoto wako amekosea au shemeji amekosea, anatakiwa umrekebishe. Hauwezi kumrekebisha kwingine unacheka.
Ni kwanza mimi nyumbani, mfano mimi mwanangu bado ni mdogo.
Unaona?
Lakini mimi siwezagi, sijuagi kama nitawezaga kuja kumpiga mtoto.
Ndio, na sio vizuri pia.
Na hata kwa wife wangu mimi huwa nanuna. Mimi nikiona tu tumepishana na focus na vitu vyangu. Nikifika pale nitaandika zangu seti, nitaandika zangu vitu vyangu vya kesho, panda kitandani nitalala. Lakini huwa sipendi kuboeka. Ndio maana mimi yani ukiniambia nikose simu ndani ya dakika 30 40, lazima nitaumia.
Ukose simu au ukose simu yenye bando?
Si ndio nitaiwekea bando, sasa utakuwa na bando huna simu.
Kuna muda unakuta hauna hela hata kuweka bando. Au je kutokea hivi?
Mungu aninusuru.
Kitu gani ambacho huwa mara nyingi sana labda umezinguana na mtu Ukitoa simu, kitu gani ambacho kinakupa furaha kurudisha kwenye hali yako ya kawaida?
Instagram.
Ndio simu hauna sasa, yani hauna simu.
Sina simu.
Hauna simu lakini ushakutana na mtu huko.
Labda PlayStation.
Okay.
PlayStation hivyo. Au nikae sehemu ambayo ina watoto wazuri.
Sasa hivi nani J Master anajua kama yeye amekuinspire sana wewe?
Anajua kwa sababu hata siku ya kwanza mimi nakutana naye. Mimi unajua nimepanda Zegai na kina na nikaua sana.
Ndio. Ndio. Ndio kina.
Anajua sana. Hata siku yani anajua kwa sababu kila hata nikikutana naye huwa anaona inakuwa noma.
Sasa mimi natamani kitu kimoja kutoka kwako. Sasa hivi hapa. Ningetaka uwaambie watu pale. Comedy inalipa kiasi gani, kiasi kwamba mtu kama anataka kuja kumshirikisha, kuja kumruhusu mtoto wake au rafiki yake afanye comedy, wewe binafsi unamshauri kitu gani yule mtu ambaye anakuja kuanza kufanya comedy? Mafanikio ya comedy kwako wewe binafsi.
Mimi bado ni msanii mchanga. Bado sina mafanikio hayo kwenye comedy, lakini nashuhudia mafanikio kwa mablaza na watu wanaonizunguka kwa sababu nashinda nao na kaa nao.
Ndio. Ndio.
Comedy kwanza mbeleni inaenda kuwa ni kitu tishio sana. Kwa sababu comedian analipwa kila kitu. Facebook wanalipwa, tunakuelekea Instagram watalipa, YouTube inalipa. Mimi nilikuwa na watu wengine ambao sitawataja wanatoa karibia milioni 3 kwa mwezi. Hiyo ni Facebook peke yake. Bado hajafanya tangazo, bado hajafanya nini. Yaani kiufupi comedy inalipa sana ikishaingia kwenye mfumo wako. Ni pesa nyingi. Yaani kiasi kwamba sasa hivi hata wasanii wa muziki wanaogopa.
Ni kweli.
Ukitazama unaona hata msanii wa muziki anakutegemea comedian ufanye challenge kwa sababu wewe una fan base kubwa.
Fanya challenge zake. Huwa wanawalipa kwenye challenge zao.
Inategemea tu si makubaliano yenu wenyewe na yeye. Wanalipa ndio. Lakini sisi pia ni binadamu, wengine nao ni washikaji zetu. Unaona family life tuondoke.
Natamani tumalize kitu cha mwisho hapa. Tumaliza hiki tunafunga zetu interview.
Sawa.
Kuna interview moja tumeiona ulifanya. Lakini watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Wanani bwana anajua kuchekesha, lakini bwana yule sio msomi kabisa. Lakini watu wanaamini wachekeshaji wengi ni wasomi. Hivyo Wanani elimu yake ikoje?
Yaani sasa kwa sawa. Mimi bwana sio msomi bwana. Hiyo wala nisilifiche.
Ndio.
Watu wananiangalia hapo bwana. Mimi bwana. Mimi ndio huwa yule najifichaga kwamba comedian ana shule, yaani na mimi nakaa kwenye ile kundi sasa la ile shule.
Ndio, lakini ukija peke yako.
Nikija peke yangu, mimi kwanza nilikuwa sipendi shule hata kidogo. Maisha yangu yani yote. Mimi bana elimu yangu ni ya kidato cha 4 cha chupli chupli sana.
Ndio.
Yaani hata tuseme kwa sababu kidato cha 4 tukitoa ile tuseme bana elimu yangu ni kama la saba fulani iliyonyooka kabisa.
Iliyonyooka.
Huku sekondari huku ni tia maji sana. What is biology?
Sasa.
Biology study of life basi. Tukaondoka. Yaani hakuna kitu najua kuhusu shule. Asije mtu yoyote akaongelea shule. Ndio maana nishasema Kanubo rafiki yangu amesoma ana degree, nitakuwa namtumia yeye mikataba.
Kwa sasa hivi hauna management yoyote ambayo unaweza kusimamia mikataba yako. Unamtegemea kaka Kanubo sasa.
Management. Management sisi watoto wa Swahili, management ni sisi wenyewe. Yaani kwa nini tukupe management? Lakini huko mbeleni na mpango huo wa kufanya kuwa na management, kuishi kisasa zaidi. Ila sasa hivi natakiwa niwekeze kwenye kazi sana, kwa sababu muda ambao Watanzania wanakupokea ndio muda ambao unatakiwa wewe wape kitu ambacho wao wanakitaka.
Wanani, mimi nashukuru sana.
Naam.
Nashukuru sana, interview imekuwa bora sana.
Shukrani sana.
Nataka umalizie kwa kuwaaga mashabiki zako, kuongea nao, kama kuwaomba chochote kitu, kama kuwashauri. Ni interview tuondoke.
Haya noma. Da, shabiki yangu ambaye unamshabikia Wanani leo, unatumia muda wako kuview video, unatumia muda wako kucomment. Mimi sina cha kukulipa, huwa tunamwachiaga Mungu, watoto wa kimaskini. Kuna ile maskini, unajua maskini watu tunaamini sisi Mungu ni wa kwetu, sio matajiri.
Ndio.
Yaani kuna ile Mungu atatulipia au Mungu atamlipia.
Ndio. Ndio. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo sisi bado watoto wa kimaskini kama tulivyosema, tunaendelea kujificha kwenye hicho kimvuli kwamba Mungu atakulipa. Siwezi kuwalipa followers wangu wote kwenye all platform ambazo unaona bana, kwa sababu mimi nienda kama bro, sikuwahi jua kama mimi napendwa vile. Yaani nilikutana na mashabiki ambao watu wengine aliniletea watoto wake, unanichekeshaga watoto. Yaani nilikutana na mashabiki mimi mwenyewe nikasema kumbe sijichukulie poa. Kwa hiyo bwana, ndugu zangu, mimi nipo, nitawachekesha. Naweza nisikuchekeshe kwenye content hii, nikakuchekesha kwenye content inayofuata. Hatuwezi kuchekeshana wote kwenye content moja, ila msinichoke, mnibebe, Nivumilie, lakini pia kama kuna wachumba wa DM.
Sana ku DM kwenye account gani? Hebu taja account yako hapo.
Yoyote.
Shemeji anakusikia hapo unapoomba DM.
Sawa, kwa sababu anajua dini yangu ina nani.
Inaruhusu.
Ruhusu. Bwana, wife wangu ni utani, lakini kwa wale wengine niko serious. TikTok unatumia Wanani Comedian, YouTube pia Wanani Comedian, Facebook Wanani Comedian. Mi Wanani nadhani ni jina la kipekee, ukiandika tu Wanani pale watakuletea. Follow pale, ni support, comment, tukutane kwenye Memkwa. Nazidi kumzingua Steve, na Steve sitaki awe mwanangu.
Ndio.
Nazidi kuenjoy na mambo mazuri mengine yanakuja, shows zinakuja. Unajua kuna watu wananijua tu kwenye Memkwa, hawajui kama anachekesha stand up. Kuna wengine wananijua kwenye stand up, hawajui kama anachekesha kwenye clip.
Ndio. Menkwa.
Kwa hiyo mimi ni maji. Kwenye Memkwa utanipata, kwenye clip zangu utanipata, kwenye clips za nani utanipata. So, bana, mimi napatikana pata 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 pata.
Waage wa kuchekesha bwana, tuondoke.
Ah, you know?
Waage bwana kuchekesha.
Kuna mzee mmoja kipotosha alisema kwamba Mwakinyo akaenda kufanyiwa interview.
Ah, vitu vige.
Ah, mimi
Ndio, hebu waage kuchekesha, kuna watu kutana.
ila comedian. Okay, ngoja niachie story moja hii ya mwisho.
Ndio.
Mimi kuna mtaa mmoja nilikaa mtaa mmoja karibia na makaburi.
Ndio.
Yaani tulikuwa tumekaa karibu makaburi hapa, sisi tumekaa. Sasa akaja mwekezaji mmoja, ikabidi anunue yale makaburi. Kaburi moja linanunuliwa milioni hizi, na wao swala la kuhamisha lile kaburi ni wao wenyewe.
3. Ndio.
Yaani nyewe ndugu mnachukua tu ile milioni 3. Pale ndio kulikuwa kuna utofauti wa wazawa na watu tuliokuja pale.
Ndio.
Kwa sababu ukimwona mtu hana hela, huyo sio mzawa.
Kwamba hakuweza kumzika mtu hata mmoja pale.
Sasa ni kuna ile feelings kuna pale, oh, na mimi nitafiwa tu wanangu, afu mimi nitazika sehemu wawekezaji watakuja. Yaani unajua vile.
Ndio.
Yaani ndio kwa sababu mwanangu wewe ni vingi mwanangu leo kaburi mwanangu sema fresh. Sasa unajua tu mashimo yameshafukuliwa mtaa mzima pale umelewa.
Ndio.
Yaani watu hauambii kitu, wana milioni 3 zile. Kuna wengine unakuta labda amezika na makaburi 4. Yaani anaona ni utajiri, yaani anaanza kusemaje?
Milioni 12 hizo.
Unasemaje? Oh, yule ana hela mwanangu, anakuwa na makaburi 6 pale.
Da.
Kufiwa kukaonekana kwamba ni kitu cha thamani. Yaani tulikuwa tunajisikia vibaya yani.
Kama amefutwa chozi.
Unaona?
Jamani, sio nacheka sana. Hii ni Dsj TV, kila siku ya Jumatano utakuwa na mimi hapa Puta Town. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare. Toa comment yako yeyote kuhusu Wanani, kuna kitu cha kumrekebisha, cha kumwambia. Kama kuna mdada kaona hii clip ya ku DM, aende kwenye DM yake pale Wanani.
Awe mzuri tafadhali.
Pia mimi napatikana kama Puta wa Town Instagram na TikTok. Follow, sema chochote na mimi. Bye bye.
Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.